Distinguished member of the press, it's an honor to be in front of you today. It's a pleasure also to attend this meeting today. Apparently, I've had some circumstances back in Zanzibar, but that was what is meant to happen before we could join you here. Mbona ukimya mwingi?
Na walikuwa wanakutazama. Walikuwa wanakutazama.
Kwanza Mwijaku kuvaa suti kwenye presi ambayo bosi wako kavaa suti ni dharau.
Ndio maana mimi nimevaa level ya chini, yeye kavaa Almando level ya juu. So niko sawa. Huu mtumba
Ushajiangusha kabla.
Tano kikawa ni kitu ambacho kitazungumzwa kuhusiana na foundation zote mbili ambazo zimeamua kuungana za nyota wetu wanne ambao kila mtu analiwakilisha taifa kwa namna yake, lakini na sisi wanahabari kwa wingi wenu ambao mmejitokeza, tutakuwa part ya hiyo CSR kama ambavyo tumekuwa miaka yote, kwa sababu watu watapata kujua kuhusu hili jambo mapema leo na hata siku ya tukio na kadiri ambavyo tunaendelea kulisogea zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nikiwa mwanahabari mwenzenu namwaga maua yangu kwa namna hiyo. Hao watu walioingia kwenye mpira juzi hao, achana nayo. Usiulize kuhusu Zanzibar, achana nayo mambo. Hayo mambo ya Zanzibar achana nayo. Tusiongee, achana nayo.
Uwanja lazima uulize. Uwanja wa Amani.
Uwanja wa mechi ya hisani kwetu utakuwa Zanzibar. Sasa jana imefikaje?
Uwanja unaitwaje ule uwanja?
Tunacheza jana? Achana nao.
Kwenye pitch pale.
By the way, tuna mchezo ambao tuna uhakika kwamba itakuwa ni mechi nzuri sana, kwa sababu kwanza inakusanya wachezaji nyota wa timu tofauti tofauti ambao tumezoea kuona ligi kuu na mastaa mbalimbali pia wa muziki na filamu ambao tutakuwa nao pamoja. Nani huyo? Ukitoa hapo Faisal, mimi ni rafiki yangu binafsi, lakini kama ambavyo amesema hivi, ni afisa habari au nani? Uko kwako?
Afisa habari.
Ah, na wewe afisa habari?
Afisa habari mkubwa tu.
Aha. Sasa afisa habari mkubwa huyo alivyojisema yeye, kwa kapteni wangu mimi na kwa kapteni wake nako ubaya ubaya. Yaani wakikata mkono sisi tunakata mguu, wakiweka ugoko tunaweka nondo. Watajua wenyewe kwamba mechi inaisha vipi, lakini tunachojua ni kwamba kwanza itakuwa mechi nzuri, moja, mbili itakuwa na ushindani, tatu itakuwa na mvuto ambao kila mtu anategemea kuona kwa sababu ya nature ya mchezo wenyewe kama ulivyo. So tunategemea kwamba kwa support yenu nyinyi kama wanahabari, kwa maandalizi ambayo tutayafanya kama team, lakini pia kwa aina ya walimu ambayo tuko nayo. Charity games siku hizi zimegeuka, pamoja na kwamba zinakusanya wachezaji wa timu tofauti tofauti ili wafanye kitu kwa ajili ya jamii yetu, ukubwa wao na majina yao na mvuto ambao wako nao nje ya charity yenyewe ndo kunafanya charity yenyewe inakuwa inafanyaje, inavutia. Kwa hiyo tunapotaka kuwaona, maana yake the event will happen, itakuwa vile ambavyo tunaitaka, mwitikio utakuwa ni mkubwa, lengo litakamilika, wakutizama watatizama na wakuona watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufaidi kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo sisi Team Samakiba hatutawaangusha wale ambao watatukua wanatuunga mkono. Kocha, hiyo nacheza. Yaani nasema hapa afu siku ya mechi navaa nacheza.
Tunategemea.
Wewe mbona ulijiita timu ya taifa? Kocha wetu si alijiita mwenyewe timu ya taifa na akapewa mpaka unahodha, lakini alijiita mwenyewe. Kwa hiyo mechi hii ikibidi na mimi mwenyewe naingia na kwenda kuzima msondo. Hatuna maneno mengi ambayo tutawaambia kwa sababu tunaweza tukatoka nje ya lengo ambalo tumelidhamiria. Kikubwa ni kwamba tunafanya hili kwa ajili ya kurejesha kwa jamii yetu. Sisi Team Samakiba tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi. Wenzetu wa huko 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 kikawa ni kitu ambacho kitazungumzwa kuhusiana na foundation zote mbili ambazo zimeamua kuungana za nyota wetu wanne ambao kila mtu analiwakilisha taifa kwa namna yake, lakini na sisi wanahabari kwa wingi wenu ambao mmejitokeza, tutakuwa part ya hiyo CSR kama ambavyo tumekuwa miaka yote, kwa sababu watu watapata kujua kuhusu hili jambo mapema leo na hata siku ya tukio na kadiri ambavyo tunaendelea kulisogea zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nikiwa mwanahabari mwenzenu namwaga maua yangu kwa namna hiyo. Hao watu walioingia kwenye mpira juzi hao, achana nayo. Usiulize kuhusu Zanzibar, achana nayo mambo. Hayo mambo ya Zanzibar achana nayo. Tusiongee, achana nayo.
Uwanja lazima uulize. Uwanja wa Amani.
Uwanja wa mechi ya hisani kwetu utakuwa Zanzibar. Sasa jana imefikaje?
Uwanja unaitwaje ule uwanja?
Tunacheza jana? Achana nao.
Kwenye pitch pale.
By the way, tuna mchezo ambao tuna uhakika kwamba itakuwa ni mechi nzuri sana, kwa sababu kwanza inakusanya wachezaji nyota wa timu tofauti tofauti ambao tumezoea kuona ligi kuu na mastaa mbalimbali pia wa muziki na filamu ambao tutakuwa nao pamoja. Nani huyo? Ukitoa hapo Faisal mimi ni rafiki yangu binafsi, lakini kama ambavyo amesema hivi, ni afisa habari au nani? Uko kwako?
Afisa habari.
Ah, na wewe afisa habari?
Afisa habari mkubwa tu.
Aha. Sasa afisa habari mkubwa huyo alivyojisema yeye, kwa kapteni wangu mimi na kwa kapteni wake nako ubaya ubaya. Yaani wakikata mkono sisi tunakata mguu, wakiweka ugoko tunaweka nondo. Watajua wenyewe kwamba mechi inaisha vipi, lakini tunachojua ni kwamba kwanza itakuwa mechi nzuri, moja, mbili itakuwa na ushindani, tatu itakuwa na mvuto ambao kila mtu anategemea kuona kwa sababu ya nature ya mchezo wenyewe kama ulivyo. So tunategemea kwamba kwa sapoti yenu nyinyi kama wanahabari, kwa maandalizi ambayo tutayafanya kama team, lakini pia kwa aina ya walimu ambayo tuko nayo, charity games siku hizi zimegeuka, pamoja na kwamba zinakusanya wachezaji wa timu tofauti tofauti ili wafanye kitu kwa ajili ya jamii yetu, ukubwa wao na majina yao na mvuto ambao wako nao nje ya charity yenyewe ndo kunafanya charity yenyewe inakuwa inafanyaje, inavutia. Kwa hiyo tunapotaka kuwaona, maana yake the event will happen, itakuwa vile ambavyo tunaitaka, mwitikio utakuwa ni mkubwa, lengo litakamilika, wakutizama watatizama na wakuona watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufaidi kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo sisi Team Samakiba hatutawaangusha wale ambao watatukua wanatuunga mkono. Kocha, hiyo nacheza. Yaani nasema hapa afu siku ya mechi navaa nacheza.
Tunategemea.
Wewe mbona ulijiita timu ya taifa? Kocha wetu si alijiita mwenyewe timu ya taifa na akapewa mpaka unahodha, lakini alijiita mwenyewe. Kwa hiyo mechi hii ikibidi na mimi mwenyewe naingia na kwenda kuzima msondo. Hatuna maneno mengi ambayo tutawaambia kwa sababu tunaweza tukatoka nje ya lengo ambalo tumelidhamiria. Kikubwa ni kwamba tunafanya hili kwa ajili ya kurejesha kwa jamii yetu. Sisi Team Samakiba tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi. Wenzetu wa huko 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 huko
Niye kavaa Almando level. So niko sawa. Huu mtumba
Ushajiangusha kabla.
tano kikawa ni kitu ambacho kitazungumzwa kuhusiana na foundation zote mbili ambazo zimeamua kuungana za nyota wetu wanne ambao kila mtu analiwakilisha taifa kwa namna yake, lakini na sisi wanahabari kwa wingi wenu ambao mmejitokeza, tutakuwa part ya hiyo CSR kama ambavyo tumekuwa miaka yote, kwa sababu watu watapata kujua kuhusu hili jambo mapema leo na hata siku ya tukio na kadiri ambavyo tunaendelea kulisogea zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nikiwa mwanahabari mwenzenu namwaga maua yangu kwa namna hiyo. Hao watu walioingia kwenye mpira juzi hao, achana nayo. Usiulize kuhusu Zanzibar, achana nayo mambo. Hayo mambo ya Zanzibar achana nayo. Tusiongee, achana nayo.
uwanja lazima uulize. Uwanja wa
Uwanja wa mechi ya hisani kwetu utakuwa Zanzibar. Sasa jana imefikaje? Tunacheza jana?
unaitwaje ule uwanja?
Achana nayo.
Kwenye pitch pale.
By the way, tuna mchezo ambao tuna uhakika kwamba itakuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu kwanza inakusanya wachezaji nyota wa timu tofauti tofauti ambao tumezoea kuona ligi kuu na mastaa mbalimbali pia wa muziki na filamu ambao tutakuwa nao pamoja. Nani huyo? Ukitoa hapo Faisal, mimi ni rafiki yangu binafsi, lakini kama ambavyo amesema hivi, ni afisa habari au nani? Uko kwako?
Afisa habari.
Ah, na wewe afisa habari?